Tunafahamu ili michezo Tanzania iendelee kukua, tuna kila sababu na lazima tuwekeze kwenye grassroots. Tuna vipaji vingi sana hapa nchini, lakini hayamkini kutambulika imekuwa ni tatizo. Sasa kupitia season 2 hii ya Safari Lager Cup 2025 tunaenda kuibua vipaji vingi zaidi. Tumeona hapa wenzetu wawili wamefanya vizuri, na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Man of the Game kwa season 1, na naomba tuwapigie makofi sana na wale team captain ambao wako hapa. Kwa hiyo kupitia Safari Lager hiyo mashindano tunaenda kuibua vipaji ambayo ni fursa kubwa sana ili Tanzania iendelee kujipambanua kimataifa, kimichezo. Hatuna budi hata kidogo kuhakikisha kwamba kule kwenye mitaa, kwenye vijiji kule tunakuwa na chachu na amsha amsha ya kutosha kwenye eneo hili la michezo. Na katika hili lazima tuwashukuru sana wenzetu wa Safari Lager na TBL kwa mpango huu mzuri sana. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na sisi wilaya ya Kinondoni na Dar es Salaam kwa ujumla bado tuna changamoto nyingi sana kwenye eneo hili la michezo. Miundombinu ya michezo, tunatamani kuwa na viwanja vingi vya michezo, maeneo mengi ya kufanyia mazoezi, ya kukimbia, ya mpira wa miguu na vingine hivi ni changamoto. Lakini kuwa na maeneo ambayo kama academy na programu kama hizi za muda mfupi na muda mrefu zingeweza kutusaidia sana. Sasa kuona wenzetu wa TBL wanakuja hapo na wanasaidia jitihada hizi za serikali katika kuhakikisha wanaimarisha michezo na kuleta chachu na kuibua vipaji ni jambo la kushukuru sana sana sana.
Leo hii nimekuja, tumezindua rasmi kampeni yetu ambayo inajulikana kama Safari Lager Cup. Safari Lager Cup ni mashindano ambayo yanalenga kuibua vipaji vya mpira. Na sababu kubwa ya sisi kufocus kwenye kuibua vipaji, tumeona kwamba kuna wachezaji wengi sana wanapenda mpira lakini hawapati fursa wala nafasi ya kujiunga kwenye vilabu hivi vikubwa. Kama tunavyoona kwa kweli kwa timu zetu kubwa nyingi wanaenda zaidi hata nje ya Tanzania kwenda kutafuta vipaji na kuvisajili kwenye timu zao. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kuna nafasi kubwa sana ya wachezaji hawa ambao wako hapa nchini wana vipaji. Tukiviibua vipaji hivi na kuwaonyesha Watanzania, wataweza kupata na wenyewe nafasi ya kujiunga kwenye vilabu hivi. Yani vilabu vitaweza kuviona na kushuhudia vipaji vyao na hatimaye kuwasajili. Kwa hiyo tuliona mafanikio makubwa kwa sababu mchakato huu tuliuanza mwaka 2024 na pale tuliweza kuibua vipaji 22 na tunafurahi kuona wachezaji 8 katika wale walioshiriki mpaka sasa hivi wameshasajiliwa kwenye vilabu mbalimbali.
Kikubwa zaidi, kwanza Baraza la Michezo la Taifa BMT tunawapongeza sana Safari Lager kwa kuweza kushirikiana na klabu kubwa ya mpira ya miguu Dar es Salaam Young African kuunganisha nguvu zao kwa pamoja na mawazo ya pamoja kwa lengo la kuanzisha mashindano haya yenye lengo la kuibua vipaji na kuviendeleza. Tunaamini kwa kupitia mashindano haya tutaibulia vipaji vingi ambavyo havikupata fursa ya kushiriki katika ligi mbalimbali hapa nchini, na vipaji hivyo vitaendelezwa kwa ajili ya kuja kushiriki katika kuziendeleza timu zetu kubwa hapa nchini, lakini pia kutengeneza timu bora ya timu ya taifa. Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa tunawapongeza sana wadhamini wetu Safari Lager, lakini pia tunaomba wafadhili wengine ambao wako tayari kusaidiana nao wajitokeze kwa wingi, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza na akiwaomba Watanzania wote wapenda michezo wajitokeze kushirikiana na serikali katika kukuza vipaji na kuviendeleza.